Na Francis Mtalaki yuko Mombasa, Laura Otieno yuko katika kaunti ya Kisumu, atakuwa anatuelezea tu kuhusiana na ubomozi ambao unaendelea katika ufuo wa Lwang'ni. Lakini tunaanza katika kaunti ya Mombasa ambapo Francis Mtalaki anafuatilia taarifa kuhusiana na mashirika ya kutetea haki za binadamu kutoka Pwani kukusanyika kufanya kikao ambapo wanalalamikia kuhangaishwa na maafisa wa polisi wanapotekeleza majukumu yao.
Pamoja na tetesi za kuzimwa kwa sauti zao. Sasa basi Francis Mtalaki anatupasha mengi kuhusiana na hilo.
Naam, kutoka kaunti ya Mombasa ni kweli kwamba mashirika ya kijamii hususan kutoka kaunti hii ya Mombasa na kaunti zingine kutoka ukanda huu wa Pwani wamekuwa wakilalamika wakisema kwamba maafisa wa polisi wamekuwa wakiwahangaisha wanapotekeleza majukumu yao. Na kando na hiyo pia wanaona kwamba uhuru wa kuweza kufanya kazi kupitia baadhi ya vipengee ambavyo vimeweza kupendekezwa katika bunge la 12 pia huenda basi yakaweza kuzima azma ya kuhakikisha kwamba Wakenya na hususan wakazi katika maeneo haya ya Pwani wameweza kupata haki. Na hili linafika wakati ambapo ukiweza kutazama ni kwamba katika siku za nyuma pia waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i aliweza kuzuru katika kaunti hii ya Mombasa kufanya kikao na mashirika ya kijamii kutoka Pwani, na wakaweza kumumunya mengi tu kuhusiana na suala hili ambalo linaonekana bado halijaweza kukoma, na wakaweza kupata mwafaka kwamba waweze kufanya kazi kwa karibu na kuhakikisha kwamba zile tetesi ambazo zimekuwepo basi ziweze kushughulikiwa. Lakini inaonekana kwamba miezi 6 au miezi 7 baadaye tatizo hili bado lipo na linaendelea. Je, ni nini ambacho sasa kinawafanya hawa mashirika ya kijamii pamoja na wale ambao wanatetea haki za kibinadamu kuona kwamba huenda maafisa wa polisi wana walenga? Na kwa sasa basi nipo na Simon Kazungu, mmoja wa watetezi za haki za kibinadamu katika kaunti ya Mombasa. Tueleze, mbona mnaona maafisa wa polisi wanaohangaisha
My name is Simon Kazungu. I'm the regional chair.
kwa Kiswahili?
Okay. Mimi ni mwenyekiti wa Pwani Social Group, Pwani Social Justice Working Group. Kwa kweli tunaghadhabishwa sana na tukio kama hili la wale wenzetu kule Nairobi ambao waliweza kudhalilishwa na kushikwa pasipokuwa na hatia yoyote na maafisa wa polisi. Hii ni njia ya wazi kwamba maafisa wa polisi wanatumia nafasi hii ili kuzidi kufinya ile nafasi ndogo ambayo imebakia kwa mashirika ya kijamii kuhudumia wananchi. Mambo kama haya hatuwezi kukubali, na ni masuala ambayo pia tumejaribu kufuatilizia na taasisi zingine za sheria ili tuhakikishe kwamba matukio kama haya yanaweza kupunguzwa ama yaachiliwe mbali katika nchi yetu ya Kenya. Maanake tunaona si sawa. Kwa mfano ile kesi yetu ya juzi, watu ambao walikuwa wametoka kwa mkutano na walikuwa wamenotify polisi, walipotoka polisi wale wale ambao wamekuwa wameambiwa sitakuwa na kikao hapa hapa, wakaenda wakashika wengine. Baada ya hapo wenzetu wengine wakaamua kwenda kufuatilizia kujua ni kwa nini wale wengine wameshikwa, lakini walipofika pale pia wale wakachukuliwa wakafungiwa korokoroni, wakalala kule mpaka Jumapili. Kwa hivyo mambo kama haya tunaona wazi ni kwamba kuna ishara ama kuna mitindo ama mifano ya kwamba ile sehemu kidogo ya mashirika ya kijamii ambayo imebakia wanaendelea kuishrink kama vyombo vya usalama.
Alafu pia kuna tetesi zingine ambapo labda wale wa jinsia kike pia huenda wanahangaishwa kivipi?
Katika hali yao ya wale walioshikwa, kuna baadhi ya wale maofisa wa haki za binadamu wa kike ambao walikuwa sexual harassed, walikuwa pia wakatusiwa na pia walikuwa assaulted. Kwa hivyo ni kuona pia kwamba wanawake ama jinsia ya kike pia askari hawezi hawajaiheshimu because hawaamini kama wanadada wanaweza pia kuwa ni vyombo vya kutetea haki za binadamu.
Alafu mmeweza kuwasilisha matatizo yenu kwa maafisa wa polisi, wanasemaje?
Bado kuna kizungumkuti kwa sababu wale walipokamatwa waligawanywa katika makundi mawili, wengine wakabandikiziwa tu mashtaka ili wafikishwe mahakamani, then nikabe polisi wamewashika wasukume mahakama. Lakini kwa bahati nzuri ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP walipoenda kule wakawaachilia. Bado kuna kundi lingine ambalo linatakana kufika mahakamani Ijumaa. Yes.
Na sasa suluhu, tukiongea kwa mambo ya suluhu, mnapendekeza nini?
Suluhu tunapendekeza kwamba kuwe na mwafaka ama uwiano baina ya mashirika ya kijamii na askari ama na polisi, ili Tuweze kutekeleza majukumu, kila mtu atekeleze majukumu yake. Ndio maana kwamba tunahakikisha kwamba kuna ile tunaita uwajibikaji katika vile vitengo vya criminal justice, lakini ni jambo la kushangaza kuona kwamba polisi wakiwa wanashika wadau wakubwa katika kitengo cha criminal justice, hao wenyewe tayari wanakuwa mstari wa kwanza kukiuka haki za kibinadamu.
Kwa mfano katika eneo hili la Mombasa, na tukichukua mfano wa visa vya utovu wa usalama, maafisa wa polisi wanasema kwamba nyinyi kwa upande fulani mnakuwa mnawatetea wale ambao wanaonekana kwamba ndio maadui wa usalama.
Hilo si kweli, kwa sababu hii nchi ina katiba na sheria, na mtu yoyote, hata wewe mdalaki ukishikwa kama una hatia, kuna ile process ya sheria ambayo inatakana ufuate. Mtu akamatwe, uchunguzi ufanywe, apelekwe mahakamani, aweze kushtakiwa. Lakini kitu ambayo hatakubali kama mashirika ya kijamii ni watu kuuawa holela holela kwa shutuma za kwamba ni washukiwa. Yes.
Asante sana. Naam, shukran Mashirima na Mwanahamisi. Kwa sasa basi wapo na kikao cha faragha kuweza kujadili swala hili, na watakapotoka basi tutaweza kutambua ni yapi ambayo wameweza kuwafikiana kama mashirika ya kijamii kutoka pwani na hususan kaunti hii ya Mombasa hii leo wakikongamana katika eneo hili la Kisauni, ambapo kama unavyoona nipo vijijini, na wameweza kukongamana hapa kwa sababu kwamba kuona kwamba eneo hili pia limekuwa ndio wanazunguka sana na matokeo mengi yamekuwa yakitokea hapa katika eneo hili la Kisauni, na ndiposa basi wakaona basi kutafuta suluhu mahala ambapo anaona hisi wao wenyewe kwamba wamekuwa wakihangaishwa na maafisa wa polisi. Lakini katika upande wa pili maafisa wa polisi wanasema kwamba wanafuata sheria na kile wanachofanya basi ni kulingana na katiba ya humu nchini, na kuu zaidi ni kuweza kuhakikisha kwamba pande zote mbili zimeweza kufanya kazi na kila mmoja kuweza kutekeleza jukumu ambalo wametwika au wamekuwa wakifanya kila siku, na kuhakikisha kwamba usalama pia umeweza kuboreshwa na wale ambao wanaendesha shughuli za kutetea haki za kibinadamu pia waweze kufuata sheria. Mashirima na Mwanahamisi.